Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina najulikana kama Tomenza. Mimi nimeokoka. Kristo ni Bwana, mkombozi wa maisha yangu. Nimeona ukuu wake ukifanya kazi maishani mwangu. Nimeona nguvu zake za ajabu zikinitetea na kunipigania maishani mwangu. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Mungu ni mwaminifu kwa lolote lile ambalo unaweza kuwa unalipitia kwa sasa hivi. Okay. Pengine uko mahali, uko hospitali labda, pengine uko mahali tu unauguza mgonjwa wako labda hivyo. Ningetaka kukwambia neno moja tu la imani. Amini Mungu na atakuondolea yale yote ambayo unayapitia kwa sasa hivi. Labda ni mtoto wako ako hospitali, ama ni babako, ni mamako, labda ni beshte yako ako hospitali. Amini Mungu na Mungu atakuondolea yale yote ambayo unayapitia kwa sasa hivi. Amini Mungu tu. Ambia Mungu niondolee hili. Hili ni jaribu, Mungu niondolee. Ambia Mungu akuondolee. Ni jaribu tu. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndo ameruhusu upitie hayo yote, ndo baadaye ukamtambua yeye. Kwa sababu kuwa mzima si kawaida na kuwa mgonjwa si kawaida. Mungu ndo anaruhusu upitie hayo yote ili ukaweze kumtambua yeye. Mungu anakupa uzima ili ukaweze kumtambua yeye. Kuna watu saa ingine anakaa anasema, mimi kuumwa na kichwa ama kuumwa na tumbo, huo ni ugonjwa wangu. Hiyo ni kawaida mimi kuumwa na tumbo. Hiyo ni kawaida, mbona mimi kuumwa na kichwa. Lakini huwa si kawaida. Huwa si kawaida. Huwa ni Mungu tu anaruhusu upitie hayo yote ili ukaweze kumtambua yeye. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kukupea neno moja tu la imani ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni anakuona vizuri tu vile unapitia. Mungu aliye juu mbinguni anajua kuna mtu mahali fulani ananihitaji. Anajua kuna mtu mahali fulani ananitarajia. Anajua kuna mtu mahali fulani anataka nijibu ombi lake. Kwa hivyo acha nikutangazie ushindi siku ya leo. Acha nikutangazie ushindi ya kwamba Mungu wetu ni zaidi ya ushindi. Tukiwa kwa Yesu Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Tukiwa kwa Yesu Kristo sisi ni wenye nguvu. Tukiwa kwa Yesu Kristo hakuna jambo ambalo litatushinda. Hakuna jambo ambalo tunaweza lipitia alafu lisiwe na mwisho. Kwa sababu tuko mahali pazuri. Tukiwa kwa Yesu tuko mahali pazuri. Unaona? Kwa hivyo kuokoka ni jambo muhimu sana na kutambua, kwa sababu unaweza kuwa umeokoka lakini haujitambui, haujielewi, yani wewe umeokoka tu ile hali ya kawaida tu. Sema kuokoka mimi mbona kawaida, si bora niende ikifika Jumapili mimi si bora niende kanisani bana. Lakini si hali ya kawaida. Ukiokoka usiwe Mkristo wa kawaida, kuwa Mkristo muombezi. Kuwa, yani penda kuomba, penda kuzungumza na Mungu kila wakati, kila dakika. Unaweza kuwa unatembea hivi. Uangalie tu chini hivi, si unatembea tu pole pole. Inamisha tu kichwa chako. Enda ukizungumza na Mungu tu. Mungu wangu, kuna jambo fulani, kuna hili na hili na hili nalipitia. Lakini Mungu, ningependa hili jambo kaniondolee siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Basi, utakuwa ushamaliza. Unaweza kuwa hata uko mahali umekaa tu, kuna marafiki, umekaa na marafiki, lakini ukakumbuka, mimi si acha niongee tu na Mungu. Unainamisha kichwa chako, ongea na Mungu. Unaona? Yaani kuwa mzoefu wa maombi, kuwa mzoefu wa kuomba, kuwa Mkristo wa kuomba, kuwa Mkristo wa wa kuthamini wokovu wako. Usikuwe Mkristo wa Sunday mpaka Sunday. Usikuwe Mkristo wa kupenda kuombewa. Usikuwe Mkristo wa kupenda kusomewa neno. Usikuwe Mkristo yani wa kwenda kukaa chini kwa ile kiti mpaka watu wamezoea tu. Wewe kazi yako ni uende pale unakaa chini. Ukiambiwa upige makofi haviwi. Ukiambiwa ucheze haviwi. Wewe ni Mkristo tu wa kukaa tu. Kukaa, kupiga makofi yani ni kama unalazimishwa. Kuwa Mkristo mchangamfu. Ufurahie ule wokovu ambao Mungu ameruhusu uwe na ule wokovu. Si kawaida. Kwani ni wangapi wako na umri kama wako na hawajamtambua Yesu Kristo? Lakini we Mungu amekupea hiyo neema ya kumtambua yeye, alafu unachukulia tu ni kawaida. Si vizuri. Furahia wokovu wako kama vile mlevi anafurahia akiwa baa. Mlevi akiingia baa huwa anafurahia sana, kwa sababu ile pombe yenye alikuwa anaitaka ataipata pale baa. We nawe Mkristo ukiwa kanisani, furahia umeingia mahali pazuri. Furahia kwa sababu unaenda kuongea na mkombozi wako, unaenda kuongea na Mwenyezi Mungu, yani unaenda kuongea na baba yako. Furahia kwa sababu unajua hitaji la moyo wako umelipeleka mahali pazuri. Kama vile mlevi hitaji la mwili wake ama hitaji la moyo wake pia naye amelipeleka mahali pazuri. Moyo wake ulikuwa unatamani bia, na amefika mahali amepatana na bia. Sasa inabidi anafurahia kwa sababu ile bia yenye alikuwa anaitaka ameipata. We nawe kama moyo wako ulikuwa unatamani kuongea na Mungu, moyo wako ulikuwa unatamani kupatana na Yesu Kristo, na umeingia pale kanisani, mahali pazuri kabisa kwa kuongea na Yesu wako, Yesu Kristo, mkombozi wa maisha yako. Furahia, mbona ulazimishwe? Simameni tafadhali, simameni, simameni tafadhali. Yani ukiambiwa msimame, wewe unajikokota. Yani unachukulia kawaida tu wewe. Kuwa Mkristo wa kujitambua. Usikuwe Mkristo wa kukumbushwa. Eti kajaribu kidogo tu umekapitia tayari unapiga simu. Hello mchungaji. Mimi nimeamka vibaya leo, naomba tu unisaidie na maombi. Acha hiyo ushuhuda baadaye umwambie mimi juzi nilikuwa kuna kitu ilikuwa imenipitia kwangu, lakini kwa sababu ya Yesu alikuwa karibu nami, nikamuita Yesu na akaitika na tukalipita lile jambo. Hata huyo mchungaji wako pia atafurahia, atajua anaongoza kondoo wenye wanajielewa. Atafurahia kwa sababu atakuwa anajua kanisa lake liko na washirika ambao wanajielewa. Si kosa kidogo umedungwa na mwiba, umeinua tayari simu, nisaidie na maombi. Kosa kidogo mguu sijui uko na nini, kichwa sijui kina nini, umeinua simu. Sasa wewe ni Mkristo wa kupenda kuombewa kila wakati. Hakwendi hivyo. Mkristo ni yule, kwa sababu we ukiokoka, ukimjua Yesu Kristo, uko na ule ujasiri wa kuwa mimi nikiongea kitu, nikiambia Yesu kitu, atajibu kwa haraka. Yaani uko na ule ujasiri wa kuwa uko mahali pazuri na uko na yule mtu. Yaani unajua kuna wengi wamezoea sana kuombewa. Wamezoea sana mahitaji yao, yani wamezoea kuyapeana tu, waombewe waombewe, kwa sababu wanaona uvivu, sijui ni ugumu gani. Yani ile kupiga magoti tu na kuambia Mungu jambo, hawana hiyo time. Yani wanaona sasa wakiokoka wakiwa na yule mchungaji, sasa mchungaji ndiye kila kitu tayari, yani kukifanyika jambo yani, si hivyo. Mimi nataka niwakumbushe ya kwamba ukishamjua Yesu umepata ujasiri wa kumwambia jambo kila wakati, kila dakika. Yesu ako hapo kwa ajili ya maisha yako. Mungu yuko anakuona, anajua huyu ni mtu wangu, lazima huyu nitimize hitaji la moyo wake.
Unaona? Kwa hivyo tusiwe watu wa kupenda kuombewa sana. Tuwe watu washirika wenye wanajielewa. Katika hilo kanisa msimpe kazi ngumu mchungaji sana. Msimpe kazi ngumu. Yeye tayari kuitwa mchungaji, hiyo ni kazi ngumu sana. Ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo tusimpe kazi kubwa, lazima aongoze wale kondoo wenye wanajielewa. Unaona? Acha ikuwe ushuhuda baadaye kanisani nasimama, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa napitia hili na hili, lakini nilimuita Mungu akaniitika. Unaona? Nilikuwa napitia hivi, mambo ya kifamilia, ni mambo ya nini, eh? Ikuwe ushuhuda ili, unajua ushuhuda pia nao uko na nguvu zake. Ukitoa ushuhuda unaibisha huyu shetani. Na ukiwa mzoefu wa kupenda kuomba, Wa kupenda kuomba, mzoefu wa kupenda kuomba, Utaanza hata kuponya hata wagonjwa watakuwa wanakufuata hata kwako. Mtu anakuja hapo anasema mimi kuna hivi na hivi, lakini roho yangu imeniambia nikuje hapa kwako nisaidie tu na maombi. Unaombea watu na wanapona. Kwa sababu uko na uzoefu wa kuomba, yani wewe na Mungu, yani mnaongea kila wakati, kila dakika. Wewe na Mungu mnaongea kila wakati, kila dakika. Usingoje Sunday mpaka Sunday ndo Bible unaanza kuigonga gonga, unaitoa vumbi. Neno pia ni muhimu. Soma neno. Soma andiko la Mungu. Litakusaidia hata kiimani. Soma andiko la Mungu. Litakupa ujasiri wa kuwa ukiwa kwa Yesu uko na uhakika ya kuwa uko mahali pazuri zaidi. Unaelewa? Mimi sina mengi. Siku ya leo hata nimekuja tu niwakumbushe haya mambo ya kuwa lazima tuwe watu wa kupenda kuomba, lazima tuwe tuko na ujasiri, tukiwa tumeokoka tuko na ujasiri ya kuwa Yesu ako karibu nasi. Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu peke yake. Nawaombea wakati mwema nyinyi pia na familia zenu. Kama haujaokoka, hii ndio time yako ya kuokoka. Hakuna muda mwingine. Tafuta mtumishi wa Mungu mahali popote alipo. Najua hapo unaishi, mtumishi ako hapo anaishi, mtumishi wa Mungu. Najua hapo unaishi, kuna mtumishi wa Mungu hapo. Fuata mtumishi wa Mungu, mwambie akuongoze na sala ya toba, akupatie chakula cha kiroho na akwambie ukweli wa Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, dhambi, uache dhambi ndio uingie mbinguni, kwa sababu hakuna otherwise na hakuna shortcut. Kuingia mbinguni ni uache dhambi. Kumjua Yesu tu peke yake haitoshi. Ni umjue Yesu na uache dhambi. Dhambi nayo lazima uache ndio uende mbinguni. Unaona? Kumjua peke yake, kusoma maandiko peke yake, hiyo si shida. Shida ni dhambi hii, uiache hii. Hii ukiiacha hii dhambi, yani maovu ukiyaacha, mbinguni lazima utaingia. Amen. Mimi sina mengi, ni hayo tu. Hadi kesho na wakati kama huu tutaonana tena, ana kwa ana, uso kwa uso, ndani ya Bikonde TV. Au si kama kawaida, mimi naitwa Tomenza aka Baba Delta aka Bikonde. Au si tuko pamoja hadi kesho.